Kuku wakubwa wanahitaji vitamini. Usiwanyime vitamini kuku wakubwa kwa madai ya kwamba hao wameshakuwa hawana shida. Kuku wakubwa wanahitaji vitamini. Sasa hiyo limau ina vitamini nyingi sana. Na kuku kupata yale mauchafu kwenye macho mara nyingi ni ukosefu wa vitamini A, vitamini C na vitamini E, ambapo husababishwa na wewe kuto kuwapa mboga mboga na majani hao kuku. Kwa hiyo wanakosa hizo vitamini. Alafu sasa vitamini za dukani nazo unakuwa umesahau kabisa, uwapatii kwa sababu tayari hao sio vifaranga. Kutokana na hilo sasa ndio unaona kuku wako akipata mafua yanaambatana na hayo majanga mengine ambayo yanamshambulia huyo kuku. Tunaelewana? Nimezungumza yani mambo ambayo kuku anaweza yakamsumbua akapata mafua au kama amekosa ile chanjo ya ndui vile ipasavyo. Hayo mambo mawili ndio yanayosababisha kuku wako kupata ugonjwa wa macho. Kama haukumpa chanjo ya ndui kwa wakati, kuku yule anaweza akapata ugonjwa wa macho. Lakini kama hauwapatii vitamini kuku wako wanaweza akapata ugonjwa wa macho. Kama kuku wako wanapigwa mafua wakati wote, wanapata ugonjwa wa macho. Tunaelewana ndugu zanguni? Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yanaweza kusababisha wewe kuku wako wakawa wanaugua macho leo, kesho, kila siku. Kwa hiyo lazima uwe makini. Hakikisha unawapa vitamini at least mara mbili kwa wiki. Ukikosa za dukani, wape za majani, wape mboga mboga, wape limau, wape vitunguu swaumu, vinasaidia sana. Wape hizo pilipili kichaa, wape na